I don't know what is it that I'm doing. Am I a promoter? Am I a salesman? For sure I'm not. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Balozi Mwanaidi Maja, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Kampuni ya Vodacom Tanzania, Ndugu Neira Kitomari, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Benki ya CBA Tanzania, waheshimiwa mabalozi, wakuu wa mashirika ya Umoja ya Kimataifa yaliyopo hapa, Isaac Muondo Amondo, I hope I'm doing right. Amondo, CBA Group Managing Director, Uhuru sorry. Ndio huyo huyo tu. The younger brother. Muhoho Kenyatta, mkurugenzi wa CBA, they are long time friends. Ndugu Rene Meza, mkurugenzi mtendaji wa Vodacom, Profesa Nkoma, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, nakushukuru sana Profesa Muhongo, Profesa Makame Mbarawa na viongozi wa Vodacom na CBA kwa kunialika kuja kujumuika nanyi kwenye sherehe hii adhimu ya kuzindua huduma mpya ya fedha kwa njia ya simu nchini ijulikanayo kama M-Pawa. I don't know what M stands for. Huduma ambayo itazidi kurahisisha na kurasimisha malipo ya fedha, itachochea utamaduni wa kuweka akiba na kutanua wigo wa wananchi kufikiwa na huduma ya fedha. Nawapongeza Vodacom na CBA kwa kutudhihirishia jinsi ambavyo huduma za benki na huduma za simu za mkononi zinavyoweza kutegemeana, zinavyoweza kuunganishwa na zinavyoweza kufanya kazi pamoja. Kwa kufanya hivyo, mnaweza kuwafikia Watanzania wengi na kuwapatia huduma za kifedha kwa njia rahisi na nafuu kupitia simu zao za mkononi. Aidha, wateja wenu watakuwa na akaunti zao benki na kuweza kuzitumia kwa kutumia simu zao za mkononi. Hongereni sana. Huduma hii ya M-Pawa ni nyenzo muhimu inayowezesha dhamira ya serikali ya kutaka Watanzania wengi wafikiwe na kujumuishwa katika huduma rasmi za kifedha, yani financial inclusion. Lengo la serikali ni kuona kuwa asilimia 50 ya Watanzania nchini wanatumia huduma za kibenki ifikapo mwaka 2016. Haya ndiyo matakwa ya tamko la Maya, Mexico mwaka 2011 kuhusu kuwawezesha wananchi kuingia katika mfumo rasmi wa kifedha, Alliance for Financial Inclusion Global Initiative. Kwa ubunifu wa namna hii, naamini lengo hili tutalifikia bila wasiwasi wowote. Mabibi na mabwana, taarifa zinaonyesha kuwa hadi kufikia mwaka 2012 asilimia 17 tu ya Watanzania ambao ni sawa na watu wazima milioni 3,700,000 na ushei tu ndio waliokuwa wana akaunti za benki. Kwa mujibu wa utafiti wa Benki ya Dunia Global Findex 2012, wakati huo Tanzania ilikuwa nyuma ya wastani wa Afrika ambao ulikuwa asilimia 24. Pia tulikuwa nyuma ya Uganda ambayo ilikuwa imeshafikia asilimia 20 na tulikuwa nyuma ya Kenya ambayo ilikuwa imeshafikia asilimia 42. Kuanza kwa matumizi ya teknolojia ya simu, ya kuanza kutumia teknolojia ya simu kutoa huduma ya fedha Kumekuwa na kichocheo na mwamko mkubwa na kumekuwa na mabadiliko makubwa. Imewezesha ilipofika 2013 Watanzania milioni 9 na laki 8 na ushei ambao ni asilimia 43 kuweza kuingia katika mfumo rasmi wa fedha kwa kuwa na akaunti za fedha kwenye simu ilipofika mwaka 2013. Taarifa ambayo tumepata leo kutoka Central Bank inasema kwamba FinScope ya Tanzania iliyofanyika, utafiti wa FinScope Tanzania na utafiti wa FinScope Kenya uliofanyika hivi karibuni umefikisha Tanzania kwenye asilimia 53 ya Watanzania sasa kuwa wana simu, na wenzetu Kenya wamefikia asilimia 63. Kwa hiyo walikuwa angalau kidogo gap ime close, maana tulikuwa asilimia 17 au 43, sasa angalau tumefika 57 na wako kwenye 63 huko. Nadhani si haba, tukikazana hivi tunaweza kuwafikia, na naamini M-Pawa sasa itatusogeza karibu zaidi. Haya ni mafanikio makubwa, ni mafanikio ya kujivunia, kwa sababu lengo lile la Mexico, la tamko la Mexico tufikia asilimia 50 2016, lakini leo 2014 tumeshafikia asilimia 57, tumeshavuka lengo lile. I'm sure by 2016 tutakuwa mbali zaidi ya tulipo sasa. Mambo yetu mazuri jamani. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa bado fursa ni pana sana ya kuwawezesha Watanzania wengi zaidi kunufaika na mifumo rasmi ya fedha, kwani hivi sasa Watanzania milioni 30 wanatumia simu za mkononi. Utafiti uliofanywa na Wizara ya Viwanda na Biashara wakati wa mapitio ya sera ya biashara ndogo na kati, yani SMEs, iliyofanyika mwaka 2013 unaonyesha kuwa kati ya SMEs milioni 3 zilizopo ni 620,000 tu ndizo zinazotumia mfumo rasmi wa fedha. Kwa kama milioni 3, 620,000 tu ndio zinazotumia mfumo rasmi wa fedha, ambao ni wastani wa asilimia 20. Asilimia 12 zinatumia mifumo ya kijamii, wamesema mifumo ya kienyeji. Sasa si ni mifumo gani hii? Labda anakaa na hela nyumbani. Na asilimia 70 hawatumii kabisa mifumo ya fedha. Hii inaonyesha kwamba bado tuna asilimia 80 kwenye SMEs za kuzifikia, ambayo nayo it creates a big opportunity for business. Natoa wito kwa mabenki na taasisi nyingine za fedha pamoja na makampuni ya simu kuongeza kasi ya kuwahamasisha wenye small and medium enterprises nao waingie kwenye mifumo rasmi ya fedha. Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, nawapongeza sana Vodacom na benki ya CBA kwa ubunifu wao uliozaa huduma ya M-Pawa tunaizindua leo. Huduma hii inaboresha zaidi huduma tuliyoizoea ya M-Pesa kwa kuwa sasa inaileta benki mkononi mwa mteja. Inamwezesha mtu kuweka akiba, kufanya malipo na kwa mara ya kwanza kukopa fedha kwa kutumia simu yake. Hii ni habari kubwa sana. Watu watakuwa na madeni. Lakini kama unaweza kukopa kwa kutumia simu yako, swala ni kuwa mwangalifu tu, vinginevyo utakuja kufilisiwa. Ni matumaini yangu kuwa M-Pawa na mifumo mingine ya teknolojia ya habari inayofanana nayo itawahamasisha wananchi kuondokana na utamaduni wa kutunza fedha mchagoni na kuziweka katika njia salama zilizokuwa salama zaidi. Kwa njia hii ya M-Pesa, M-Pawa, tutaweza kujenga utamaduni wa kuweka akiba ya fedha ambao baadaye unaweza kuwa chachu ya ukuzaji wa uchumi katika nchi yetu. Maana uchumi msingi wake wa kwanza ni savings. Ukiweza kuwa na savings za kutosha, ndio una uchumi mnajipa uhakika wa kukua. Kwa sababu ile akiba watu watakwenda kuikopa, watawekeza, uchumi unazidi kukua. Kwa njia zote ambazo zitasaidia sisi kuongeza utamaduni wa watu kuweka akiba, kwa kweli ni njia ambazo tunaziunga mkono sana. Huduma ya M-Pawa inajiunga na huduma nyingine za fedha zilizopo ambazo tayari zimewanufaisha wananchi wengi. Tanzania zaidi ya milioni 10 sasa wanatumia huduma ya fedha kupitia simu za mkononi, na taarifa ya Benki Kuu inaeleza kwamba wanafanya miamala, neno jipya hili, miamala ni transactions. Anasema wanafanya miamala ya wastani wa shilingi trilioni 2 kwa mwezi. And this is a volume of transactions. It's 2 trillion shillings. Na pass through simu za mkononi. Is huge business. It's a huge business. Kwa hiyo sio kitu kidogo sana. Ndio maana kitu kikubwa sana kwenye uchumi wetu, na mimi nimeona lazima nije niongeze nguvu hapo ili tuhimize watu waongezeke. Watu waongezeke, watumie njia hii, itasaidia sana uchumi wetu kukua. Ili mpango huu ufanikiwe kusambaa nchini kote, tunahitaji kuwa na mifumo rasmi ya utambuzi, ya uhakiki na udhibiti wa wateja na taarifa muhimu zinazowahusu. Serikali itaendelea kufanya kazi na wadau wote wanaohusika katika sekta ya fedha pamoja na vyombo vya usalama na udhibiti kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na namna bora ya kutambulika. Hii itawaondolea ninyi watoa huduma hatari ya kuibiwa fedha na wateja wasiokuwa waaminifu. Mifumo hii kama haina mifumo ya usalama ndani yake, yenyewe inaweza kutia hasara kubwa. Wale wanaofanya biashara wanaweza kutia hasara, lakini hata wenye viakiba vyao pia wanaweza nao kukuta tu siku moja mtu mmoja ameingia kwenye akaunti yako akavichota vipesa vyote, anaweza kukopa kwa akaunti yako, halafu kajikuta una deni ambalo hukuingia. Na ndio maana Bongo Land watu wajanja sana. Kwa ndio maana pia katika mifumo hii sisi kwa serikali ambao ndio wajibu wetu na Profesa Nkoma yuko hapa, wajibu wetu sisi ni kutengeneza zile security and safety systems ili to safeguard this system. Otherwise there is possibility of abuse kwenye system hii, na hiyo serikali we assure you of our cooperation in this area. Ni matumaini yangu kuwa mifumo hiyo itakamilika mapema iwezekanavyo. Natambua kwamba kukamilika kwa zoezi la kuwapatia Watanzania vitambulisho kutasaidia sana kufanikisha mifumo ya utambuzi. Napenda kutumia nafasi hii pia kuwakumbusha ndugu zetu wanaotoa vitambulisho vya taifa NIDA kuongeza kasi ya utoaji wa vitambulisho ili Watanzania wengi wapate vitambulisho. Kama kuna kukwama kokote tuambiane ili tukwamue ili kwa kweli kasi iweze kuongezeka, Watanzania wengi wapate vitambulisho. Mheshimiwa Waziri wa Mabibi na Mabwana, makampuni ya Vodacom na Commercial Bank of Africa yana historia nzuri ya ubunifu wa huduma. Commercial Bank of Africa ni miongoni mwa mabenki ya mwanzo kutoa mikopo ya nyumba kwa utaratibu wa mortgage. Halikadhalika, Vodacom ni ya kwanza kuleta huduma ya kutumia na kupokea fedha kwa njia ya simu. Imeonyesha ujasiri mkubwa wa kuthubutu na kuwafikia wananchi hata wale ambao walionekana kuwa hawangestahili huduma hizi. Sababu kuna ile stereotypes zile kwamba hawa achana nao. Lakini kwa initiative yenu nyinyi, kuthubutu kwenu, kuamini kwenu inawezekana, mmeanzisha mifumo hii. Leo hata mamangu pale bibi yangu mama pale kijijini Msoga pale anaweza tu kujipatia fedha kutoka kwa mwanawe aliyoko London, akamtumia kwenye simu yake na akapokea zile simu na maisha yake akaendelea. Kwa hiyo hata yule ambaye katika mazingira ya kawaida angeonekana achana naye, lakini kwa kutumia innovation hizi mmeweza kabisa nao kuwaingiza kwenye mifumo hii. Kwa kweli tunawapongezeni sana. Ninayo matumaini kuwa ubia huu Ubia wa makampuni yenu mawili utaleta ubunifu mkubwa zaidi siku za usoni. Kama mjuavyo, Dira ya Maendeleo ya Tanzania inalenga kuwa taifa la uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Lengo hilo litawezekana tu iwapo tutaweza kuwajumuisha Watanzania wengi zaidi katika sekta iliyo rasmi badala ya ilivyo sasa ambako wengi wako sekta isiyo rasmi. Jana nilikuwa nazungumza pale na watu wa NSSF, nilieleza pale informal sector Tanzania inachangia asilimia 39.5 ya pato la taifa. So huge. I'm saying the informal sector in Tanzania accounts for 39.5% of the GDP. So it's a huge sector. It's a huge sector. You can see how much money there is. Sasa shabaha yetu sisi ni kupunguza hii. Tunataka kuipunguza ile sekta isiyokuwa rasmi iweze kuwa rasmi kwa sababu mbalimbali. Kupitia ubunifu wa aina hii ya M-Pawa kwa upande wa huduma ya fedha, Watanzania wengi wataweza kupata fursa na uwezo wa kushiriki katika uchumi ulio rasmi. Inaongeza uwezo wa taifa kufikia dira ya maendeleo tuliyojipangia wenyewe ya mwaka 2025. Naomba muendeleze ubunifu, na sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kuwatengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara au kufanya shughuli zenu. Moja ya hatua ambazo serikali imechukua ni kuboresha mazingira ya biashara kwa upande wa mawasiliano ni kujenga mkongo wa taifa. Mkongo huo wenye urefu wa kilomita 7560 sasa hivi ndio muundombinu wa msingi uliowezesha mapinduzi makubwa katika sekta ya mawasiliano na fedha na mapinduzi katika kutumia simu kwa ajili ya huduma ya fedha kama ilivyo kwenye M-Pesa na sasa iko kwenye M-Pawa. Mkongo umewezesha kushuka kwa gharama za simu kwa asilimia 57 na gharama za internet kwa asilimia 75 katika kipindi kifupi cha toka 2009 mpaka 2013. Kushuka huku kwa gharama kumesababisha watumiaji wa internet Tanzania kuongezeka kutoka milioni 2 na laki nane na ushei mwaka 2011 na kufikia milioni 9 mwaka huu, mwaka 2013. Kwa katika kipindi hicho kifupi cha miaka miwili watu wameongezeka karibu milioni 7 wanaotumia internet, ambalo ni hatua kubwa. Lakini imewezekana kwa sababu gharama zimepungua, na kilichopunguza gharama sana ni kuwekwa kwa mkongo wa taifa. Na lakini watumiaji wa simu nao wameongezeka za mkononi kutoka milioni 3,600,000 2005 hadi sasa milioni 28 2013, na sasa wanakaribia milioni 30. Lengo la serikali ni kufikisha mkongo huu katika wilaya zote kama alivyoeleza vizuri waziri kwamba kuna awamu 5, tumetoka kwenye awamu ya pili tu. Shabaha yetu tumefikia kwenye wilaya zote, tuunganishe ofisi zote za serikali, tuunganishe hospitali zetu, tuunganishe mashule yetu na taasisi zetu kwenye mkongo wa taifa, ili mtu akitaka fomu, akitaka huduma, hana haja ya kusafiri kutoka Ngara kuja Dar es Salaam hapa wakamtoa na upepo kwenye maofisi huko. Yeye kule kule Ngara, anaingia online, fomu inakuja pale, anaijaza, anairudisha, anajibiwa. Kwa sababu ule kukutana na maofisa wa serikali nayo ndio kushawishi cha rushwa. Hata tunataka kupunguza ile. Maana wakati mwingine anasema faili halionekani bwana. Hey. Halionekani. Hii. Nenda kidogo, anakwenda akirudi, vipi bado? Unajua sisi unajua chai yenyewe bado kidogo na nini. Pata kidogo anasema akishampa kitu kidogo anasema bwana sijui, I really don't know what happened to me. Yaani kumbe liko hapa hapa. Sasa nataka kuyapunguza yale. Na tunaelekeza kwenye mkongo, nataka kwenye e-government, e-commerce and e-everything ili tujaribu kupunguza hii. Ili mtu ameugua kwenye kituo cha afya huko kijijini huko na mtumbo, Anaweza kutibiwa na daktari Muhimbili hapa kwa e-health tu. Akishaunganishwa kwenye mkongo pale, daktari ataweza kusoma vipimo vya MRI, anaweza kuisoma X-ray, anaweza kusoma ultrasound na akashauri huyo fanyeni hivi, badala ya kuhangaika kumbeba machela kutoka kijijini mpaka aje na mtumbo, alafu mtafute gari kwenda Songea, mpande basi la Superfare kuja Dar es Salaam, mnakodisha viti vyote. Tunasema ni vitu tunawekeza sana, ni gharama kubwa, lakini nimeeleza kwa kifupi, shabaha yetu ni tunataka tufike hapo, na tukienda kutaka kuwa kwenye nchi ya uchumi wa kati hatutafika kama hatutawekeza kwenye vitu kama hivi mkongo na mambo mengine yatutoe yatufikishe kwenye dunia ile ile inayofanana ile na dunia ya na karne ya 21. Ndugu zangu, mimi mwanasiasa, na mkiwa mnanisikiliza sana, nasema sana. Sasa niseme tu kwamba hakika mambo yetu ni mazuri, mwenye macho haambiwi tazama, na leo Vodacom na CBA wanafanya mambo yetu yawe mazuri zaidi. Narudia tena kuwashukuru kwa kunishirikisha kwenye tukio hili la kihistoria. Narudia kuwapongeza sana ndugu zetu wa Vodacom na CBA kwa hatua hii kubwa ya maendeleo mliopiga. Pia ni hatua muhimu ya maendeleo kwa taifa letu. Nawatakia mafanikio mema. Kwa heshima na taadhima kubwa, sasa nasema kwamba huduma mpya ya M-Pawa imezinduliwa rasmi Tanzania.